Raundi hii mabondia wote wamefungua. Unamwona hata Bismarck Saa gadi anaweka kwa timing, haeki vile ambavyo alikuwa anaweka katika raundi zilizopita, na hii inaweza ikampa faida Lukman kwa sababu amekuwa akirusha ngumi kwa haraka, na unaona namna ambavyo anatumia zile right hook, lakini pia namna ambavyo anapiga kutafuta kumlegeza ama kumaliza nguvu bondia mwenzake ama mpinzani wake Bismarck Saa, na pengine asipokaa vizuri zile ngumi ambazo zinamgusa kwenye tumbo zinaweza zikamchosha na akashindwa kuweza kufanya ile high guard tunaweza tukasema, na inaweza ikawa ni hatari kwa upande wake.
Yeah. Very good. Yeah. Yeah, kabisa.
Unaona ngumi ambazo anazirusha Lukman Kimoko na
Very good. Yeah.
Raundi ya nne Bismarck Saa amekubali.
Oh. No, ni under belt.
alikwenda kugusa juu.
Lukman amepiga under belt na refa anamwangalia Bismarck Saa kwamba anaendeleaje hali yake. Bahati mbaya ndio maana refari hajaamua kumkata point, lakini kama ingekuwa ya makusudi angeweza kukata point. Lakini nimependa performance zao za mchezo, wote wawili wanapiga weka tuweke.
Bwana wewe.
Wow.
Lukman Kimoko ametia gadi, anapiga vizuri.
Pambano la kiume, yes.
Lukman Kimoko anaingia ndani, anapiga weka tuweke. Safi, nimependa performance ya Lukman Kimoko, anapiga
Kapiga double combination za Bismarck.
Bismarck amekataa kuweza kuwa mnyonge.
ya.
Anamwambia Lukman Kimoko kwamba ukitupa nami natupa.
Tupe tathmini ya fight namna ambavyo umeiona.
Hii ni Mafia Boxing Promotion represent Knockout ya Mama 2024, na sasa majibu yote mawili ninayo mkononi kwangu, na majibu ni kama ifuatavyo. Sakwe Mtulia katoa 79 kwa 73. Muhammad Doro yeye ametoa 76 kwa 76. Alafu Zakaria Maseba yeye ametoa 79 kwa 73. Kwa mantiki hii, kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi wetu kwenye bauti hii kwa majority decision si mwingine ni the winners is all the way from Tanzania, red corner, Lukman Kimoko.